Bwana, hii ni exclusive interview kutoka Global TV. Mimi naitwa Sasha A na leo niko na Emmanuel ambao wengi tunamjua kama MC Pilipili. Na ni kipi hasa kimetufanya mpaka leo tutake kufanya naye exclusive hii ni kwamba amemvisha pete mpenzi wake mrembo wa pembeni yangu. Sasa tuna maswali mawili matatu ambayo yeye peke yake ndo angeweza kuyajibu. Habari yako?
Poa kabisa, mambo?
Poa, kwanza hongera.
Asante sana.
Okay, ningependa kujua kwanza ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka ukaamua kuchukua hatua hii.
Kwanza of course maisha nimeona ni kama yameshafikia na nimempata msichana ambaye nilikuwa namtaka, alikuwa kwenye dream zangu in my life. Na of course mimi nilipenda nioe nikiwa na miaka 20, lakini Mungu naona yeye alikuwa amepanga kwamba hiyo nikiwa na miaka hiyo 30 na mimi kwa kawaida mimi kiukweli nimeokoka, na ndio maana hata unapoangalia katika kusikiliza wimbo wa Joel Lwaga anasema ule umejua kunifurahisha, anasema kwamba anakufanyia jambo wakati ambao hujatarajia, kwa wakati ambao hujajiandaa. Mimi moja kati ya maombi yangu makubwa sana niliomba kwamba kati ya maombi yangu 10 ambayo naandika kwenye kila mwaka, mwaka jana nilianza na ombi la kwanza la mke, kwamba Mungu anisaidie nipate mke. Kwa nimepata msichana ambaye namfeel, she's very beautiful, alafu anamjua Mungu.
Mimi na kitu kimoja tu ambacho nakiamini ni maombi tu, kumpa Mungu, kumtanguliza Mungu kwa kila kitu. Kwa sababu hata hatua hii nimefika ni kwa maombi. Kama ni kwa akili zangu mwenyewe ningeshindwa. Ya changamoto zilikuwa nyingi kubwa sana. Yaani stress zilikuwa nyingi, lakini kwa maombi na kumtegemea Mungu iko tu.
Okay.
Yeah, nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo vinanisukuma.
Okay, na ni kitu gani ambacho kilikupush ukasema mimi Emmanuel nataka kuokoka?
No, mimi nimeokoka muda mrefu. Nimeokoka muda mrefu. Mimi sisi nimetoka. Na ndio maana mimi hata unapoangalia kwenye bio yangu pale utaona kwamba mimi nimeweka wazi kwamba nakuwa pastor. Na ndio maana hata sababu kubwa ya kumuoa huyu msichana, kwa sababu huyu msichana ni mtumishi wa Mungu. Pale kanisani kwao ECG anaimba sifa na ana ndoto za kumtumikia Mungu. Na mimi naona which is a very nice thing. Na ndio kitu ambacho mimi katika wasichana wengi ambao wamepita, wengine wanasema no, mimi sidhani kama nitanani au umuone kama ana hicho kitu. Lakini mimi unapomsikiliza mama yangu, kaka yangu mimi ananifuatia Christopher ni mchungaji, mdogo wangu ananifuatia mimi tunaitwa Thomas ni mchungaji, mdogo wangu mwingine anaitwa Juliana anaimba gospel, mdogo wetu mwingine anaitwa Roda ni mwana maombi, na mimi mwenyewe ni mtu ambaye kuanzia niko sekondari nimeanza kufundisha watoto, nimefundisha vijana, na mpaka kabla sijaja Dar es Salaam nilikuwa mchungaji msaidizi wa kanisa la Kibatisti la Biblia Dodoma kwa miaka 3 kabla sijaja huko. So hata kwa huyu unaona kwamba Mungu amejua ninachokitaka kwa msichana kuanzia nje na ndani.
Okay, naomba yani tungependa kujua kwamba sifa kuu ambayo ilikufanya wewe kama Emmanuel kusema kwamba namtaka QUTE Mena awe ndo mke wangu.
Sifa ya kwanza ya msingi au sifa mbili kubwa. Sifa ya kwanza ni msichana ambaye anamjua Mungu, anajitambua, kwa sababu mimi kama nilivyokuambia mara nyingi naongozwa na Biblia. Na Biblia, ingawa watu wengi sana wanaheshimu uzuri wa msichana ama wanaangalia uzuri wa msichana wanapotafuta kitu fulani, Biblia katika Mithali inasema upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili. Some beautiful is vain, yani uzuri sio, hauna thamani kabisa, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Lakini huyu ni msichana ambaye uzuri ni ubatili pia, ukweli uzuri ni ubatili, lakini anao, unaelewa, lakini pia na anamcha Bwana na still very beautiful. Na msichana huyu unaishi naye, wewe unaweza kuwa na dada yako mbaya ukawa unaongozwa na mapenzi ya Mungu ya kwamba nani, lakini unapokuwa na mke wako lazima umpate ambaye you feel. Unapotaka mwanaume wako lazima umpate ambaye you feel kwamba beautiful. Mimi msichana kuanzia juu mpaka chini ana vitu ambavyo navitaka. Miguu anayo, unaelewa eh? Yuko vizuri, sio nielewa, small, sio macho anayo, lips kama lips zimelala, alafu very white. Sasa ni msichana ambaye hata unaambiwa mahali hiyo hapo ongezeni, unaambia sawa, hiyo ongezeni sawa. Yaani nguvu za tushushie hamna kabisa. Yaani hamna hata nguvu hiyo nishushie yenyewe.
Unapenda rangi nyeupe. Okay.
Yeah.
Sasa sifa gani ya kipekee ambayo umeona huyu anayo ambayo wengine wote huko nyuma hawakuwahi kuwa nayo?
Unajua ni neema ya Mungu. Mimi nasema ni neema ya Mungu kwa msichana wa aina fulani, na ndio maana hata watu wengine wanaweza huyu ndio ambaye nimempata, lakini baadaye akaja kuachana naye na nini. Kwa hiyo mimi nafikiri huyu ndiye ambaye alikuwa anaandaliwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya future yangu. Kitu pekee ambacho naona wengine hawana, huyu anacho, huyu ana uvumilivu. Ana uvumilivu, lakini pia ananielewa. Ana aina ya mwanaume anayemtaka amenijua, nikichelewa nyumbani, umeona, nikiwa napokea pokea simu sana anajua, nikiwa na tango hizi nabadilisha tango hizi anajua, umeona. Kwa hiyo anilazimishi kuwa kama labda mtu fulani au mtu fulani, lakini anaheshimu ratiba zangu, ananifuata, anaheshimu, ananipangia vizuri. Na ndio maana unaona mimi zamani nilikuwa siwezi kuvaa kumechisha, nilikuwa busy, nilikuwa sina mtu wa kuniangalia. Lakini leo mimi amenipa zawadi ya kofia. Anambia bwana, una pesa yangu ameiombea vizuri kofia, ameniletea, na kofia is white, shirt white, chini white, fresh kabisa.
Your shirt is white. Okay. Your number is white, yeah.
Na hizo zote kanipangia yeye, vaa hii na vaa hii na vaa hii. So mimi naweza kuona yani ile kwamba unampata msaidizi ama life partner imeingia tayari, umeona? Yeah.
Na unahisi sifa kuu ya mtu kupata life partner ni ipi?
Sifa kuu ya mtu kupata life partner kwamba kujua huyu. Kwanza unaposema life partner ni lazima uwe na life, lazima uwe na life. Na mimi my life is comedy. Comedy is my life. Lakini mimi katika wafanyakazi wangu wote ambao nao pale, of course, na wafanyakazi kadhaa. Mmoja mpiga picha wangu anaitwa Lumato, alifanya vizuri sana hata katika maandalizi ya show yangu ambayo tulikuwa nimefanya. Lakini pia huyu msichana alifanya katika show yangu ambayo nimefanya ya Christmas, ya Fun Christmas, alinisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza alinipangia mavazi, alinikumbusha comedy, alinisaidia kuandaa comedy, alienda kusimamia mapambo ya pale, alienda kusimamia kupata ukumbi, aliuza tiketi, alifanya nini. So that's a life partner. So if you need a life partner, you need first to have that life and to see anaweza kusupport hiyo. Hicho ndio kitu kikubwa, kwa sababu ukitaka mtu kwa ajili ya tamaa za kingono, tamaa za kingono unaweza kwa mtu yoyote yule, lakini a life partner ndo it is, na sio rahisi kupata, lakini huyu she's the one.
Okay, tuje sasa kwenye upande mwingine ni kwamba wasanii wengi wamekuwa wakitangaza ndoa alafu baada ya muda unaona ni kimya. Ni kitu gani ambacho unafikiri kinakuwa ni sababu?
Wasanii wengi wanatumia kwa sababu wasichana wengi wanapenda kuolewa kwa kweli, yani wanapenda kuolewa. Hata wewe it's one of your dream. Muona anapenda kuolewa ni kweli. Kwa hiyo wanaume wengi wanatumia huo udhaifu huo kuwapata wasichana wengi sana. Wanatumia udhaifu huo kumwambia mimi nitakuoa kabisa na mimi hivi na nini. Lakini kwa watu kama sisi ni watu ambao tumeumbiwa kwa sababu ya kumjua Mungu, kwa naumbiwa kwamba uongo ni dhambi, kwa unajua kwamba I can't try, I can't use this, I can't say this, wazazi wangu hawezi kuelewa hivi na hivi na nini na nini. Wasanii wengi wana hiyo kwamba huyu nikimwambia hivi akubali na nini, au baadaye, au labda msanii, unajua msanii is a very busy person. Kwa hiyo ana uwezo kwa kweli, msanii anaweza kupata muda wa kufanya mapenzi na msichana anaweza kupata, lakini muda wa kukaa kumsoma, vizuri, kumwangalia, muda huo hana. Kwa muda huo anatunga nyimbo, muda huo anatunga nini, muda huo yuko studio, muda ambao ana nini, tutatazama tunaonana, ataondoka. Kwa nafikiri ni kwenye kupata, lakini mimi ni mtu ambaye nimepata muda wa kutosha, nimemwangalia vizuri, nimemuona, nimekubali, nimesema ya, nimejua mabaya, mazuri yake, lakini nimejua mabaya yake pia. Na ndio maana watu wanapoambiwa unaenda kwenye ndoa, vumilia, sio uvumilie tabia nzuri, vumilia tabia mbaya. Kwa hiyo vitu unapata lazima ujue ana vitu fulani ambavyo wewe vinani, lakini anaviona, ndio maana uvumilie. Yeah.
Okay, tuje sasa kwa upande wa bibi harusi mtarajiwa. Kwanza hali yako? Naona leo mmematch white in white.
Salama tu.
Couple goals, eh?
And it's a very big story.
Okay, kwanza nataka kujua, unajua mpaka mtu anavyokuwa na kupropose wewe kusema yes, it takes courage kwanza. Kwa sababu inabidi wewe unajua kabisa naingia sehemu na sio tu kama unaingia, you have to be committed.
Yes.
Sasa kilichokufanya wewe ukakubali kwanza when he proposed ukasema bwana yes, I'm ready to be your wife, ni kitu gani?
Cha kwanza sio kukubali, unajua mtu paka anaamua kukuchagua wewe, ameona vitu vingi. Unajua mimi kama binadamu mwenyewe pia na madhaifu yangu na nini. Kwa hiyo paka mtu anaamua kwamba wewe unaweza, umeshaelewa, yani kwamba wewe unaweza, unafaa kuwa mke wangu. Hiyo mimi nasema tu kwamba ni kibali au ni neema tu za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo it's okay, yani it's okay, nimekubali hali hiyo aliyokuwa nayo, yani nimemkubali kwa kila kitu.
Sasa tukimwangalia Emmanuel na tukimwangalia MC Pilipili, ni unawachukulia kama ni mtu mmoja ama ni watu wawili tofauti?
Naweza nikasema ni watu wawili tofauti.
Okay. Kuna issue inaendelea Diamond alitangaza last year kwamba ataoa February 14. Sasa juzi kati hapa siku mbili tatu hizi amesema anasogeza mbele.
Yeah.
Na hii imekuwa sio yeye peke yake, ni wengi ambao wanafanya hivyo. Sasa wewe kama sijui ni kaka, sijui ni rafiki, una kipi cha kuzungumzia hapo?
Mimi I respect Diamond. I respect Diamond afu is one of my role model, especially katika biashara, mipango na lifestyle. Namkubali sana Diamond. Na ndio maana hata yeye alikuwa ananiambia, yaani Pilipili umevisha pete wewe afu umelia wewe. He's a very nice guy. Anavyoairisha, mimi kwa jinsi anavyomuelewa Diamond, kwa jinsi alivyowainua wengine, anaahirisha for a very good reason. Kufanya shughuli iwe kubwa zaidi, iwe nzuri zaidi, kwa sababu not just a marriage. Na unajua watu wengi wanaangalia hapa, lakini wanaume wanaangalia mbele. Kwa najua pengine amefanya hivyo kwa nia njema. Na mimi nafikiri kwamba Diamond kwa sababu akishindwa kumuoa huyu dada wa Kenya, itabidi sasa ama labda atapata dada wa Rwanda au aoe Tanzania, kwa sababu Afrika Mashariki yote atakuwa kaiweka, kwa sababu dada yetu Zari Uganda, atakuwa Tanasha Kenya.
Uganda, Kenya.
Sasa akienda nani, maana au akibreak up sasa inabidi ili kwenda na hiyo tafute Rwanda labda.
Yeah.
Labda nani yule dada nani Shedibu labda ataweza kwa shemeji yetu, tashukuru. Akitoka hapo atutafute hata mwingine Burundi, alafu Tanzania hapa kishapitaga Watanzania tu.
Wewe maana utamaliza Afrika nzima.
Sasa hapo atakuwa ni Afrika Mashariki. Mimi najua anapofanya hivyo anasaidia ushirikiano wa Afrika Mashariki. Yeah. Yaani ule ushirikiano wa Afrika Mashariki, hapana, anasaidia ushirikiano wa Afrika Mashariki kuwa moja.
Auone kama wanatengeneza beef.
Na hata huyu dada Tanasha naye alikuwa mjamzito, tutashukuru. Tupate nani mtu wa kwa moyo.
Aya, swali linakuja hapo kwamba vijana wengi wanakimbilia kuzaa na wanawake wao ama wapenzi wao kabla hawajaingia kwenye ndoa, na wewe kwako naona imekuwa ni tofauti.
Yeah. Vijana wengi hawafuati uzazi wa mpango Tanzania, ama uzazi wa mpango Tanzania. Kuna ama wanawake wanakuwa wapo nini? Yani wanakuwa wana tekniki. Sababu unajua mimi, mfano mimi naweza sina muda maalum wa kumpa mimba mtu. Na muda wote tu nikiwa nimekula, nimeshiba vizuri, nimetafuna korosho za kutosha, pweza ya kutosha, mtu anaweza sasa hivi kutengeneza binadamu mwingine Mtanzania vizuri. Lakini msichana anaweza kujua sasa kwa hiyo inavyotokea 80% msichana anakuwa yani msichana amefanya kwa labda pengine unakuta msichana ndio amefanya, ameitaka, yeye ndo anataka, umeona yeye ndo anataka na nini, umeona kwenye vitu kama hivyo au
Kwa nini hutaki mtoto?
Mimi nataka lakini sio sasa hivi.
Yeah. Yaani huyu sema huyu taratibu za mambo ya dini dini na nini ndio na nani ya vinafanya hiyo kwamba bwana now you have to wait na nini na vitu subiri na nini, na kwa heshima ya wazazi wetu na nini tunaona no kufanya hivi labda itakuwa na nini. Yeah, hivi.
Kwa hiyo tunatarajia ndoa itakuwa lini?
Ndio itakuwa soon, ndio itakuwa soon. As I told you, she's very beautiful.
Soon ndefu unajua.
Mimi I can't wait kukaa naye chumba kimoja. Hebu niambie unakaa naye huyu dada anabadilisha nguo aende kwenye seminar. Upo akwambii namba toka nje, toka nje mara moja.
Aendi.
Huko hapo uko naye. Mimi ndio maana nasema nimelipa mahari, mwaka umeanza tu. Kwa hiyo hapa natamani hata kabla ya Pasaka niweze kukamilisha hili swala.
Sasa kwa nini ukusubiri hata siku tatu nne ndio utoe mahari, umeamua upige vyote kwa pamoja?
Nimeamua nifanye hivyo kwa sababu watu wengi walikuwa wanatishia, unajua atachukua na watu wenye hela, nini. Nikamwambia no, huyu msichana achukuliwe na watu wenye hela kwa kina nani? Kwa sababu mimi ndio aina ya mtu ambaye naweza kaja kuchukua huyu kama atakuwa na mtu mwingine. Sababu hela nazo, ndio maana kipindi hichi ambacho ni kigumu kwa watu walio wengi ndio kipindi ambacho mimi nimetoa mahari. Sio, nielewa, nimetoa mahari. Hiyo kuthibitishia mama kwamba naenda sehemu nzuri, wakwe zangu kujua naenda sehemu nzuri, vizuri kabisa. Kwa kipindi ambacho watu wengi hawana tume
Kwa hiyo tutarajie mwezi wa pili, wa tatu, wa nne ndoa inafunga.
yani soon soon, yani kabisa, yani ama kabla Yesu hajafufuka ama akifufuka kabla hajapaa mbinguni. Yani hapo somewhere hapo, yeah. Yeah.
Well, that was all about the exclusive interview ambayo tumeweza kufanya na MC Pilipili ama Emmanuel pamoja na mke wake mtarajiwa. Anyways, mimi naitwa Sasha A na nyuma ya kamera yupo Boy Perfect. Wengi tumeweza kumzoea Emmanuel ama MC Pilipili akiwa ni MC. Sasa MC naye anatarajia kuingia katika lile kundi la wale watu ambao huwa anawasherehesha katika siku yao special. Anyways, ili kuendelea kupata update kutoka kwetu, basi follow us kupitia Instagram na Facebook @GlobalPublishers, Twitter @GlobalHabari. Vile vile usahau kusubscribe katika YouTube channel yetu Global TV Online, na ili kuwa wa kwanza kabisa kupata update kutoka kwetu, basi bonyeza alama kengele pale pembeni. Vile vile mimi ni mtu mwenye bahati. Kwa nini? Kwa sababu natumia Vodacom. Vodacom wanakupa tuzo point ambazo utazipata kwa kupiga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, na tuzo point hizo unaweza kuzigeuza kuwa pesa taslim kupitia M-Pesa account yako, ama kuwa vifurushi, ama kupata bonus katika ama discount katika products mbalimbali. Mimi naitwa Sasha A. Until next time, this is Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gun boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.